Tyson Kenji Madada kwake Kinyanjui amekataa tena, Pavel Shoka! Hassan Beja Shoka amewapeleka kwenye kisima, sio kisima cha maji, kisima kinachotoa asali na maziwa. Wanaichovya kwa kutumia sindano, hawana haraka kabisa. Hii ni Ingwe sasa, Ingwe Yola ya Matere, wanasema ni mvinyo unashuka tu sasa, wameitafuta kweli kweli, mabadiliko yao yanalipa. Hassan Beja Shoka anapata goli lake la kwanza msimu huu baada ya muda mrefu kweli. Julien Mette amekaribishwa katika ardhi ya Ingwe, yule yule mgao upendo na furaha kwake Okonji Madada. James Kinyanjui akakataa kwanza, Pavel Zila ya pili, Hassan Beja Shoka kama kwa jina lake ametumia shoka kuwa katakata. Sasa mvinyo inaonja tamu, wanalewa na mvinyo wao wenyewe. Chakari Hoi bin Taban wote wapo chini.
A bad day. What went wrong today?
I'm proud of the players because we come from a big hole. Some weeks ago, we cannot compete with this type of team. So I'm proud and of course very disappointed by the result. But I think it's if you look at the opportunities, I think it's deserved for Leopard.
Okay, the opportunity were there, yes, but
Bila shaka, bila shaka, bila shaka ndivyo mambo yalivyokwenda katika wikendi ya 25 katika ligi kuu taifa soka Kenya. Wikendi hii iliyokamilika hapa Nairobi, Kenya, na tunajiunga naye bila shaka mbashara katika kipindi cha leo cha The Final Whistle 100% Kenyan kwa minajili ya kuzungumzia kinagaubaga matokeo, matukio na uchambuzi wa ndani, lakini pia wa kina kuhusiana basi na ligi kuu ya soka Kenya katika kipindi cha leo cha The Final Whistle 100% KE, ikiwa ni ndani ya Walk with Sagini. Nipo na mwenzangu Kinyanjui Mark, watakuja muda si mrefu Kendana Ogega, lakini pia Elijah Mumanyi, pia namtarajia Joshua Kwanya ndani ya kipindi cha leo. Lakini kwanza tutaanza kuzungumzia mambo yalivyokwenda katika ligi hiyo ya Kenya katika wikendi hiyo iliyopita ya 25, lakini pia tutaangazia pia kwa undani uchambuzi wa kina katika kikosi kinachoshiriki, kikosi cha Kenya Harambee Stars kinachoshiriki makala ya kwanza kabisa ya FIFA Series huko nchini Rwanda kuanzia kesho. Je, kinaga ubaga Ben Stanley ambaye anachezea klabu ya Gor Mahia amekumbwa na utata, maana kwamba kocha mkuu wa timu ya Harambee Stars Benni McCarthy amezomewa. Kisa ni kwamba amewaacha nje wachezaji kadhaa, lakini pia akaamua kumteua Stanley ambaye kwa mkopo klabuni Gor Mahia. Je, anastahili kuitwa kikosini mwa Harambee Stars ama anafaa kutupwa nje Ben Stanley katika makala ama mashindano yale ya FIFA Series? Lakini pia niambie wewe unahisi kwamba labda huenda Kenya itaperform vipi katika mashindano haya ya FIFA Series kuanzia kesho mjini Kigali nchini Rwanda? Niambie kauli yako ni ipi? Je, Kenya Harambee Stars watachezaje ama unadhani kwamba wataperform vipi katika mashindano yanayoanza kesho huko mjini Rwanda mjini Kigali nchini Rwanda katika makala ya kwanza kabisa ya FIFA Series. Pia tutaangazia pia klabu ya Shabana FC baada ya kufungwa 2-1 na Gor Mahia wikendi jana, na hii ni baada ya kumfuta kocha wake mkuu Peter Okidi wiki juzi. Je, watakuja kuyajutia ama yatawaathiri kwa kiasi gani, na kwamba sasa hivi Shabana wanashuka kutoka nafasi ya tatu hadi nafasi ya nne katika ligi kuu taifa soka Kenya. Karibuni sana Kinyanjui Mark, pamoja pia na Dan Ogega. Mwanzo Nianze kwa kumulika bila shaka mambo yalivyokuwa katika wikendi hiyo ya 25 katika Ligi Kuu Taifa Soka Kenya, na hivi ndivyo mambo yalivyokwenda. Bila shaka kulikuwa na matokeo mseto hapa na pale. AFC Leopards kama ulivyoona bila shaka tulipoanza kipindi wakiwazaba Tusker goli 1-0 siku ya Jumapili, lakini pia Jumamosi Bidco 0-0 na Sofapaka. Mara Sugar pia wakaambulia sare ya kutofungana na APS Bomet, wakati Kenya Police ikifunga KCB 2-1, nayo Gor Mahia viongozi wa ligi wakiwafunga Shabana 2-1. Jumapili Kariobangi Sharks wakafungwa na Posta Rangers 2-1, Kakamega Homeboyz sare ya 1-1 na Bandari. Ulinzi Stars wakaifunga Nairobi 2-1, nayo Mathare ikiambulia sare ya goli 1-1 na Murang'a Seal. AFC Leopards katika nafasi ya pili katika soka Kenya wakiwafunga Tusker goli 1 bila goli, na dakika za jioni kuifunga Tusker nyumbani au ugenini goli 1-0. Bila shaka baada ya matokeo hayo, hivi ndivyo mambo yanavyosimama katika Ligi Kuu Soka Kenya. Katika jedwali la Kenya ni kwamba sasa hivi wanazidi kuongoza Gor Mahia kwa tofauti ya alama ngapi? Alama 7 kileleni, mbele ya AFC Leopards nafasi ya pili, Police nafasi ya tatu na panda hadi nafasi ya tatu kutokea nafasi ya nne, wanashuka nafasi moja chini Shabana hadi nafasi ya nne wakiwa na alama sawa kama Kenya Police, alama 40 baada ya michuano 25. Kule chini anavuta mkia Sofapaka, APS Bomet na klabu ya Bidco United. Hii ndiyo timu bora ya wiki ilivyochaguliwa katika wiki ya 25. Hii ndiyo timu bora ya wiki, na mwanzo labda niweze kusikia kauli yake Kinyanjui Mark, niambie mwanzo, what do you feel about this team of the week?
Asante sana kwa kunialika one more time. Ni vizuri kuona Dan amerudi for the first time in a while. Na natumai nyote mu wazima. So in terms of the team of the week, I don't think there are any real surprises. I think kila mtu ako hapa aliweza kuperform, especially the double pivot ambayo imewekwa hapa, in this case ni Jackson Dwang na Alpha Onyango. I think both of them played a key role in helping Gor Mahia kusink Shabana. Dwang bao yake for the opening goal I think was a classic, na I also have to give kudos to Ebenezer Adukwau, who I would also have expected to kind of make the team. But Duang I think scored the first and then ndo aka-assist Alpha for the second. I think Alpha ali control tempo vizuri hiyo game. Na I think Gor Mahia generally controlled the whole game. In terms of the rest, I think everyone did as was expected. So I don't think niko na any real additions to make, but I will have expected kuona someone like Ebenezer Adukwau kwa hii team as well for Gor Mahia. But then again, Gor Mahia wako na players tayari hapo, so team of the week huenda ikichange depending on who performed best for the clubs, and I think everyone here lived up to the task.
Dan, karibu sana ndani ya kipindi. What do you feel about the team of the week of the KPL Match 25?
I hope nasikika vizuri na pole kwa sababu natumia simu leo, so naweza kuwa nisione text ya majina ya wachezaji, lakini based on na ile game ambayo niliona high profile match kwa hiyo weekend ilikuwa Shabana na Gor Mahia, ambayo Gor Mahia walishinda 2-1, na combination ya Alpha na Duang, I think it worked very perfect, especially against a team ambayo ilifika time Shabana akaanza kucheza low block, na Duang I think ni jamaa ambaye alireplace Austin hapo kwa squad ya Gor Mahia. And I think if you ask me, kuna watu walikuwa wamesema it may sound controversial, but Duang is better kuliko Austin. Okay, mashabiki wa Gor Mahia they'll judge for themselves, but based on what I've seen from the player, I think he's way better in terms of his natural traits na pia ability yake ku complement Alpha hapo kwa midfield ya Gor Mahia. Wengine wote naweza kuwa siwezi kuona sababu natumia simu, but I think Gor Mahia, they have three players already kwa hiyo team of the week. I think they wali Shabana kwa game ambayo ilikuwa high octane, so I think sina mengi ya kuongeza kwa hiyo lineup. I think they are wako sawa.
Bila shaka pia naye mtazamaji pia una nafasi ya kuniambia labda una kauli gani kuhusiana basi na timu hiyo ya wiki ya 25 katika Ligi Kuu Soka Kenya. Niambie, what's your opinion in terms of the team of the week of March 25 in the KPL? Just send me your sentiments on the comments box on Facebook here, and I'll be sampling a few or all of them when you get time as we move on the show. Now, aside from team of the week and the table standings, of course, Gor Mahia waliwafunga bila shaka klabu ya Shabana FC magoli 2-1 siku ya Jumamosi. Bila shaka ilikuwa ni mechi kali kabisa uwanjani Nyayo, na nilichofurahia ni kwamba this game had a good number of fans at Nyayo. And this shows just one thing. Football in Kenya is growing, and of course, this is because of our community clubs, Gor Mahia, AFC Leopards, and Shabana FC, which are making that effort to pull masses into the stadium. But then the biggest question is, Gor Mahia wanapata ushindi, Mark, na wanafungua pengo la alama 7 kileleni mwa jedwali la KPL mbele ya AFC Leopards, zikiwa zimesalia mechi kama 9 tu ligi tamatike. Gor Mahia look to be they are on for the title, but one fan on Twitter today ameniambia kwamba Gor Mahia kidogo wanashinda ndio, lakini hawaoneshi ile ladha kwamba wanaweza kushinda ligi. Do you agree with that? Mark, unmute your mic.
Yeah, Personally, I don't think so, because first of all, ningetaka before nijibu swali yako, I think comparing the game between Shabana na AFC Leopards na hii ya Shabana na Gor Mahia, I think game ya AFC Leopards v Shabana grao ilikuwa imejaa. This one was only partially full. Unajua TV na kuonyesha hapo mbele, but the north and southern stands, I don't think zilikuwa zimejaa per expectations. Maybe partly because Shabana, sorry to say this, but nime notice most of Shabana fans wanakonga fair weather, where when the team is doing really well utaona wamejaa, then team ikistruggle kidogo unaona watu wameanza kukosa kukaa grao, na hiyo ndo kitu ilichangia pakubwa to Okidi eventually being sacked, but we'll get to that in a future point. But in terms of game yenyewe vile niliona, whether Gor Mahia can win this league, I think it's a given. I think tangu 2012, 2013, the year after the year they first won the league for the first time in nearly 2 decades, I think they've only missed out on the title on 4 occasions. Now, of which those 4 occasions, ilikuwa I think 2016, time Tusker walichukua double double. And if I am not wrong, 2021, 2022, but they reclaimed their titles in 2023. So Gor Mahia wamefanya ligi ikuwe more of a monopoly, and I think right now na wa comparing kama Juventus ya the 2010s, where as soon as they take the lead, it is very difficult to dislodge them because they have the know-how of how to win. Na unapata pale AFC Leopards, unapata as much as their starting 11 is strong, their depth is not exactly the strongest. So right now hata kama AFC wanaweza shinda na wa reduce deficit to 7 points, even if wa reduce deficit to 7 points, I don't see anyone stopping Gor Mahia with the momentum they are at. Na unaona hata time watu kama Bando Omondi hachezi, someone like Gad Matthews, who won the clean sheet in 20 Golden Glove in 2023, still capable of coming in and replacing him. Unaget, unapata hata wakitoa mtu kama Alpha Onyango, wakitoa watu kama hao, unaona watu kama Ben Stanley internationals bado wanaingia kama sub. I don't think the same can be said of AFC Leopards. So I think right now, as much as I personally, if you ask me, want the league to be more competitive, I think this title may be done and dusted in favor of Gor Mahia, kwa maono yangu.
Now, let me hear from Dan, but before hearing from Dan, let me just read some comments here and some shout outs. And I can see a lot of fans are tuned in. Virginia Sancho Akio is tuned in, Brian Mwenje, Joseph Mwabili, Sami Nyaga, Brenda Mungina, and Kadusko alongside Derek Jumba. They're all tuned in and they're watching and they're enjoying the show. Thank you so much for tuning in and just share your sentiments as we continue with this show. Of course, Dan, Gor Mahia wanawafunga Shabana nyumbani Nyayo 2-1. Yaani baada ya kumfuta kocha mkuu Peter Okidi. First of all, what do you think worked for Gor Mahia and what do you think did not work for Shabana on Saturday?
First of all, acha nianze kucomment kwa ile yenye Mark alisema. The reason as to why the pitch was not full ni venye kulikuwa na uoga kwamba mashabiki wa Shabana wangeshambuliwa na mashabiki wa Gor Mahia. There was in the build up to that there was that fear hadi ikafika branch chairman mashabiki wa Shabana, there were those ones they advised mashabiki wasiingie kiwanja, but there came a time pia wakarealize, by the way, it's not that serious, wengine wakakuja. For those ones wenye walikuwa karibu wakaingia kiwanja, then waka enjoy game.
Hiyo pia ilichangia sana, especially kama unakumbuka game ya FC Leopards, actually kiwanja ilikuwa inajaa almost full because watu walikuwa wamekuja tu kucheza ball na watu wakuja tu kushangilia timu zao. Yeah, and at the end of the day watu walijibamba. But hii ya Gor Mahia pia kulikuwa na what happened last time wakiwa Gusii Stadium, acha na hii hadi season ambayo walikuwa Gusii Stadium, kuna watu walikuwa wana feel kwamba actually kuna threats ambazo zinarushwa kwa mitandao kwamba mashabiki wa Gor Mahia wangechukua hiyo opportunity ku get back at them, ku get in at them. So hiyo uoga pia ilichangia sana watu kutoenda kiwanja. Kwa Gor Mahia kushinda title ya season, for them what happened against Shabana kwamba wako na better players, experienced players ambao wamekuwa kwa hii title for the longest time, na hii ilikuwa ili contribute sana kwa Gor kupata result against Shabana. So I think this season they are the team to beat. And again, ukiangalia the gap ya build up kwa hapo mbele, itakuwa ngumu sana kuwatoa sana ukicompare na timu zinazofuata. The only disappointment is kwamba FC Leopards, mimi na kwamba ukiangalia in terms of entertaining football, FC wanacheza vizuri kuliko hata Gor Mahia, but wali slip at key stages of the season ambayo inaenda kuwa cost na kuwapeleka wao kutoshinda hii season. Mimi nimekuwa nikiambia mashabiki wa FC, timu yenu, they must believe in themselves kwamba wanaweza shinda hii ligi and then itakuwa rahisi kwa because toe to toe first leg mashemeji waliwin. If there is anybody mwenye angewapatia a real challenge, ingekuwa timu ya FC Leopards, si hata Shabana ama anybody mwenye ako nyuma hapa. FC, they have a team that can contest for the title. Yes.
Yeah, great. Momanyi, karibu ndani ya kipindi. Bila shaka umechelewa, lakini bora kufika kuliko kukosa kufika kabisa. Karibu sana kwenye kipindi, Momanyi, na tunazungumza kuhusiana na Gor Mahia na Shabana, and one of the key points that I think I raised to you personally last weekend, the other weekend when Peter Okidi was fired at Shabana, was I told you I think Shabana will come to regret this decision because of one thing, and I hoped that a team normally in football, when a team sacks its coach, the new incoming coach normally has a good run in the first like 3-4 matches. But this time round for Shabana, the interim coach Ongwae, kidogo mambo yalimwendea segemnege kufungwa na Gor Mahia 2-1. First of all, what do you make about the game and what do you think failed on Shabana's side?
Shukrani sana Jason Sagini kwa kunipa nafasi. Kwanza nianze kwa kuomba msamaha kuwa nimechelewa, sio kawaida yangu kuchelewa, lakini kwa sababu ya shughuli ambazo au sababu ambazo zingeweza kuepukika, ndiposa nikajipata nimechelewa kwa dakika 20. Na pia ni washukuru wenzangu kwa kufika kwenye kipindi mapema licha kuwa mimi nimechelewa. Kwa hiyo naomba msamaha wangu utasikika. Kwa hiyo tukianza moja kwa moja, Shabana, there is more than what meets an eye. Kwa ukweli ilikuwa Shabana wana struggle. So nikwambie ukweli. Tuanze kisaikolojia kuwa ndio walimpoteza Peter Okidi. Walimpoteza Okidi kwa wakati ambapo wengi walisema kuwa haikuwa wakati mwafaka wa kuweza kumruhusu kuondoka. Na pia wadadisi wengine wa mchezo wa soka watakwambia iwapo umeamua ku make mind kuwa mkufunzi ondoke, basi ishi kwa unachokiamini. Kwenye mechi ya Gor Mahia, Shabana walikuwa wamekuja wakiwa wamejipanga vizuri sana in terms of tactical, in terms of everything. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kilichangia Shabana kupoteza hii mechi, mashabiki. Kulikuwepo na taarifa ambazo zilikuwa zinaenezwa mitandaoni kuwa kutakuwepo na vita, kuwa ni fursa mwafaka ya Gor Mahia kuweza kulipisha kisasi dhidi ya Shabana, na ukosefu wa mashabiki ambao wangejitokeza kwa idadi kubwa vile ambavyo Shabana wamekuwa wakifanya, nahisi kuwa kulichangia. Sababu ukiniuliza mimi, goli la pili ambalo Gor Mahia walifunga, nitawapa maua yao mashabiki wa Kogalo. Yeyote yule ambaye alikuwa Nyayo, uwanja wa Nyayo ulibadilika ukawa kitu tofauti. I can tell you the feeling that I felt that day before Alpha attack hiyo, I mean, I don't know who played that corner, I can't recall it well, but I think Alpha is the one who scored the second goal. I can tell you ile atmosphere ilikuwa Nyayo Stadium before hiyo corner ichezwe, mashabiki wote wa Gor Mahia walisimama na wakaanza kushake. You know, we have been hearing these things that yo, ni vigumu kucheza Anfield, ni vigumu kucheza Old Trafford, but I can tell you that thing caught Shabana defense offside. That thing caught Shabana players offside. Everybody was shocked. Even the players themselves, go and look at that goal. Walifungwa wakiwa wote, wachezaji wote wa Shabana wako pamoja, hawajui wakabe nani, waache nani. Walikuwa wamejikusanya kama kamsitu pamoja. And that's why they conceded that goal. Iwapo mashabiki wa Shabana wangefika kwa idadi kubwa, Vile ambavyo walifika mechi ya AFC Leopards. Sababu kama hawa wangekuwa na motisha, kuwapa motisha wachezaji wao, alafu pia na Shabana nao vile vile, maybe we could have seen something different. However, as I told you, kwa Shabana it is more than what meets an eye. The team is struggling financially, they are struggling. That one I want to be honest with you. And also emotionally and even mentally the team is struggling. Mechi ambazo zimebaki 9 ni mechi ambazo zitakuwa ngumu kwao. Lakini pia maamuzi ambayo waliyafanya naamini kuwa ni maamuzi sawa kulingana na idara ya usimamizi ya Shabana ambao walionelea kuwa ni vizuri Peter Okidi aende. Haukuwa muda mwafaka wa kuweza kumwachilia, lakini kama wao waliona ni muda mzuri wa kumwachilia Okidi aondoke, then well and good. Yes.
Naam, bila shaka. Let's just pick it from there, Mark, on Peter Okidi. And Momanyi says that for him, he thinks that maybe the management saw it better to part ways with the coach with just 9 games to go, and he left the team 5 wins in 5 games, leaving them on third position. Now they've dropped to fourth position. I'm trying to think, maybe could this be something that Shabana will come to regret, because he is a coach who was kind of pulling Shabana to a point whereby they have never been to such a position in the Premier League. And considering where they've been in the past 2 seasons of the Premier League and where this coach leaves the club, do you think it was the right call, the right time? And perhaps, why do you think he was sacked? And will they ever regret this decision?
Nitasema kitu moja, be careful what you wish for. I think for a start, this is the highest league position Shabana wamejipata in for nearly 3 decades. That's for a start. Okidi, in the year or so that he's in charge of this team, mi kwangu ameturn water into wine, because you remember even before let Bernard Mwalala, who was his assistant for a brief period before arudi Bandari at the turn of this year. There was a point hata alikuwa anasema ati hata akipanga training ilikuwa inabidi amework na wachezaji kadhaa, I think Marco Kola and I don't remember who else. So he found a difficult situation and he had to try and turn around this team and get this team into producing results. Now, the thing with fans inakuanga hivi, fans wanatakanga instant results. That's the nature of 90% of fans. Unajua mashabiki wengi huwa hawaangalii the deeper factors that you know why point A leads to point B and point B leads to point C. Okidi, to be fair, pia hakuwa anajisaidia 'cause nakumbuka season ikianza walianza on a roll and then I think waka momentum ikadip kidogo, including ile time yenye walidraw na Tusker. And then during that period where he went on like a 3 or 4 game winless streak, mashabiki wakaanza kupiga makelele and then akasema wakuwe patient, although he didn't say it in a politically correct way. So I think that rubbed off the fans off the wrong way. But then sasa momentum ikapick tena, wase wakasahau, and then at the turn of the year when people think they are in the serious hunt for the title, the Armageddon happens where wanapigwa na AFC Leopards bao 5 and then wakapigwa na Kariobangi Sharks. So I think in the eyes of the fans and the management, who I am sorry to say, in my opinion, most of the management at Shabana saa zingine wao who make, I'm sorry to say this, but they let influence ya mashabiki influence decision making yao. Without mentioning names. I'm not going to mention names right now because I don't think it will be fair. But I am well informed that some officials are easily influenced by what they hear from the fans rather than sticking by the manager. Momanyi may make a very valid point that Shabana are struggling financially, and I agree, because unakumbuka hata there was a point towards the end of last year where ma players walikuwa wameenda without to pay for like 2 months, but then that situation was sorted out. And to be able to run Shabana, club of Shabana stature for a season, you need around 65 million shillings, if I'm not wrong. Me, in my opinion, if you ask me, it may probably be more. Na unaona SportPesa only able to give them 25 million, and then the rest lazima watafute vile watapata. So that's why I'm saying I think Shabana May have dropped the ball by getting rid of Okidi. I think it was a knee-jerk decision in my opinion. Momanyi alikuwa amejam time nyingine anasema ati aliwapeana game ya Kariobangi Sharks, but you see, you win some, you lose some. That's the nature of the sport. And right now, aliwafikisha your best ever position since before 2006 time team ilirelegatiwa originally. So for me, I don't agree with the decision. I think it was knee-jerk. But again, good luck to the club because unaona bado wako Mozzart Bet, so anything might happen in that cup, because with cup anything can happen. Ligi sahizi hawezi pata for sure because I still believe Gor Mahia walichukua hii ligi jana. It's only a case of when, not if, but walishaichukua. But for me, I didn't agree with the decision for the issues or the reasons that I have aforementioned above.
Great. Dan, I want to just react on the same question. Will Shabana ever come to regret sacking Peter Okidi at a time when he has left the team on its best ever position in the league? And also the man in charge right now, Ongwae, the interim, do you think he's capable of sailing this boat to the desired destination at the end of the season? Because at some point, Shabana were title contenders along FC Leopards and Gor Mahia, but at the moment, they are falling to fourth from third. So do you think Ongwae is also capable of sailing this ship and getting it back to the stewardship that it was under Peter Okidi before?
Haya, tuone kwanza ifuata nianze kujibu swali yako direct. Game ya Gor Mahia ilikuwa Shabana wangepigwa. Hiyo I think first tuko in agreement sababu that talent iko kwa ranks za Gor Mahia, so I don't think kama Ongwae kwa jet ilichangia ama Okidi kufuta job ilichangia Shabana ku drop from number 3 kwenda number 4. Kumbuka even before Saturday Shabana walikuwa wamecheza one more game kuliko Kakamega Homeboyz, so they were bound to go back. To come to your question, kesi ya Okidi is very complicated. Vile Elijah alisema, there is more than me the eye, sababu hii the fact that to the point like alikuwa sacked imekuwa build pole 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 pole, kwa sababu unakumbuka last season Shabana they were literally fighting kukaa kwa ligi, but unakumbuka time watu walikuwa wamesema just hang in there kwa ligi, then build from there next season mwanza na squad iko strong. So pahali penzo aliachia Okidi take over from there, then aka establish a very strong side ambayo toward the end of last season actually Okidi aliwachukua from relegation zone hadi last season wakamaliza number 5, so which was quite commendable. So I think so, based on the performance of the last season, I think now believe kama fans ilikuwa like if we manage to achieve this season, hii season ambayo tumekuwa struggle, I think now tukiretool better, we recruit better players, which was the case. It happened. Wali sign very good players at the beginning of the season. Kila position ilikuwa na more than three players, kila mtu anaweza anza and you don't see the difference. So ukiangalia vile Shabana hata wakianza hii season, the first three games waliwin zote. No, the first two games waliwin zote kwa 6 points. Game ya tatu na Tusker wakadraw under mysterious circumstances, na kumbuka Okola akifanya makosa against Tusker waka equalize towards the end of the game. After pale I think watu wakasahau kidogo, captain akaumia akaenda. So kuna games zenye ambazo naweza kumbuka ambazo zili seal fate yake. Ya kwanza ilikuwa ile ya game ya Tusker, like second game ambayo ilikuwa Posta Rangers Gusii Stadium ambapo Posta shinda. Game ilikuwa ile PS Bomet kwa Kericho ambapo PS Bomet wako one man, Shabana go 3-1, but within 2 minutes PS Bomet wana equalize ka 3. Hapo ndio fallout ilianzia, kulikuwa confrontation between fans na players. Hata coach I think ali show the finger. I think hapo ndio ilikuwa tipping of the iceberg. So kuna hii game ya Kariobangi Sharks ambayo na ilikuwa Okola ambaye Coast ya Tusker pia the mistake ya Kariobangi Sharks ambayo ilipelekea timu kupoteza. Na ukiangalia hizo game zote walikuwa wanazihesabu, those games you can count them. Those are around 15 points ambao win in win positions wakadrop. So okay, player bound to make mistake at some point, but the manner in which you react after that ni the determine the relationship yako na fans inaendelea kuwa. Hicho alionyesha finger ile ya juzi, actually hii ya Sharks, mafans hao, okay, bao iliwasumbua walifunga, but the fact that hakusherehekea ya kwanza wakati Shabana walimbele na ilianza kwa now mnaweza funga kocha asifurahie. Mimi ukiniuliza, okay, mimi from a fan's point of view ni kwamba ile the manner in which alikuwa ana react ilimpelekea yeye kufollow na fans na manner in which walifunga ile bao ya pili ya Sharks, hata admin, hata management. Okay, Shabana, the biggest strength yao ni mafans, and the moment mafans that
Right, I think Dan has got a challenge with his network. Maybe as he sorts it, then his point had already made. Momanyi, you have a point to make. Make it kindly short, 20 seconds before we move on to FKF Cup.
I just wanted to conclude. I just wanted to conclude what Dan Ogega said. You see, he also forgot to mention FC Leopards versus Shabana. Shabana lost against FC Leopards Gusii. I remember my colleague asked Peter Okidi, "What do you have to say about the fans and you having lost today's game?" I remember he himself, he quoted that hao mashabiki pia tumewazoea, hizo ni kelele tu. I don't know, I can never remember exact what. And as Dan said, hii ni timu ya mafans. Sometimes it will be so hard for you to be, ni ngumu sana kucontrol kusema kwamba you'll assume things that they are going well. So for Okidi, all through, Marco Kola, you see, even that day, the biggest question everyone was asking, why did Marco Kola start? And yet George Onyango Rako Dizo was good and was on the bench. And then let me tell you, kuna kitu yenye tuna lack kwa hizi team zetu. You see, if maybe Dizo had a knock, how I wish our media personnel wenye ni wa teams wangekuwa na chance ya kubrief mafans, especially for these four teams, and if it's possible for the whole entire 18 teams. Cheki, game imechezwa ilikuwa ni Saturday ama ilikuwa ni Sunday? So kama Kwa Okidi, ingekuwa timu tuna run our teams professionally, Okidi angekama face press na ambia mafans na the entire press kuwa, yes, the team is prepared, however, our captain Dizo, we are monitoring him, maybe akona knock or he has something, so most likely we might see some changes because of that.
Saturday.
You see, hiyo hata kisaikolojia angeandaa hata mashabiki kwa na kwamba enyewe kwanza tusilaumu coach. I know there are those fans who understands how football is. Maybe hata fan angesema hapana, Friday Okidi coach alisema Dizo hakuwa sawa, so leo hata kama Makokola amefumble, tusimlaumu kwamba aliacha Dizo nje. But you see, because our teams are not, we don't run them professionally, then it becomes a problem to get such information zenye kaa hizo.
Well run. Yeah, I'm getting you. I'm getting your point in terms of crowd and fans management is a very key point. Dan, you were saying something. Please finish. I think your internet is letting you down before we switch on gears to FKF Cup and also talk about our national team, Harambee Stars. We have a lot to cover on that side also. Dan, can you finish your point, please?
Yeah, so nilikuwa nimefika, pole sana kwa hitilafu ya internet. Nilikuwa nimefika pali. Okay, Okidi is a good coach. There is no question about that. Na the fact that amebuild a very strong side ambayo ilikuwa imefika point they believe like they can challenge for the title, that it tells more about chenye amebuild and his abilities as a coach. But pia unakumbuka there is so much yenye ina inform hii situation ambayo club inajipata. There was a time Okidi alikuwa away na timu ya under, is it under 20 ama under 21, na Mwalala akatake over na Mwalala aliwin game zote. So hiyo ili communicate kwa fans kwamba by the way, even without Okidi, team by the way ina survive. Na hii fallout ya kwa juzi na hii ya juzi, I think kwa tipping point ambayo was no point of return, management realize the fans want the coach anymore, and the coach hakufanya anything to help you. I think alipiga the last day kwa kufika. We are very sorry that he's leaving after kazi amefanya, but I think he's going to find another side pale ataendelea kujiprove. Na Shabana pale wako sahihi, I think sio timu ambayo situation ambayo wako sahihi, sioni kwamba ni timu ambayo nasema eti kocha akitoka they wata underperform based on the players wako nayo. They only need a good coach kuwasaidia ku guide through. I think they have a good squad already.
Right, great. Derek Jumba is watching from Nakuru. Asante sana. Anasema kwamba anatazama akiwa Nakuru County. Asante sana Derek Jumba kwa kutenga muda wako, lakini pia Virginia Sancho Akio anasema anatazama akiwa maeneo ya Parklands. Asante sana kwa kutenga muda wenu kwa kuchangia pia mada hizi ndani ya The Final Whistle. Bila shaka we are on with The Final Whistle 100% KE. We are talking about matters Kenyan football only, talking about the Kenyan Premier League match week 25, but also speaking about the FKF Cup, but also we are also addressing matters with the national team ahead of the FIFA series that is starting tomorrow in Kigali, Rwanda. Our national team, of course, wameshatua jijini Kigali leo tayari kurindima Ijumaa dhidi ya Estonia saa 1 usiku katika uwanja wa Amahoro. Lakini kabla ya hapo nimulike kombe la shirikisho hapa nyumbani Kenya, FKF, kama imesakatwa majuzi na draw ya round of 16 bora ilifanyika bila shaka hivi karibuni, ambapo kikubwa kinachozungumziwa katika draw hii ni BB Bread ambao waliwabandua Gor Mahia, lakini pia wakawatoa AFC Leopards. Wamepangwa tena na timu kutoka Ligi Kuu Kenya katika nafasi za nne bora, Kenya Police, ambao huenda labda tukashuhudia tena kizaazaa na mshtuko kwa BB Bread kuwabandua tena timu nyingine kubwa kutokea Ligi Kuu Taifa Soka Kenya. Kumbuka msimu jana Nairobi United pia nao walifanya vivi hivi kwa kuwabandua Kakamega Homeboyz, Tusker na Gor Mahia walipokwenda kunyakua taji hilo la shirikisho na kwenda kuwakilisha taifa la Kenya katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Je, huenda safari hii ikawa ni zamu ya BB Bread? Kwa sekunde 10 kila moja. Mark Nyanjui, BB Bread, are they capable of eliminating another powerhouse in the FKF Premier League, Kenya Police?
The magic of the cup ni ati anyone can beat anyone on their day. That's why unapata hata 2023 Kakamega Homeboyz walishinda this competition. So nothing is impossible, but we have to remember that BB Bread pia, as much as wamepiga AFC Leopards, wakaweza ku overcome Gor Mahia, maybe you never know. Sometimes they might pull an upset again and beat Kenya Police, but most times unapatanga some of these performances as near hazikuangi sustainable because you play off adrenaline. So I can never rule them out because they have already proven what they are capable of, but we have to remember they are not taking part in any FKF recognized league fixture, so you never know whether their luck might run out in the end. Na pia there is that financial element and aspect of these things. So to answer your question, I'll say you can never say never, but as you surely have to go with Kenya Police as favorites for that competition, because remember, ni watu wameishinda 2024, so they have the know-how on how to win it. They also have players, foreigners who are doing well for the club, as well as Kenyan international footballers. So I think they have everything it takes.
Okay, Momanyi, kwa sekunde 10 peke yake, Shabana FC dhidi ya Kuta Collections, lakini pia Tusker dhidi ya Kariobangi Sharks.
Nishukuru sana. Nitaanza na kuzungumzia BB Bread kuanzia dhidi ya Police FC. I feel like Police FC, they know kitu ambacho wamebakia kubeba ni hicho kikombe, manake kutetea ubingwa wa ligi kuu msimu huu itakuwa ni vigumu kutokana na sehemu ambayo wameketi. Kwa for me nahisi kuwa hii timu ya BB Bread safari yake itakuwa mwisho kwenye hii awamu kutokana na naifananisha kama Bodo. Is it Bodo ile timu ilikuwa inaitwaje ile Champions League ile?
Bodo Glimt.
Bodo Glimt ile. The end of BB Bread will come to an end the moment this round of 16 will be played. Posta versus, you told me talk about Kuta Collection versus Shabana. Kuta Collection ni timu ambayo ina mkusanyiko wa wachezaji ambao wako unattached. Mara mingi hawana sehemu ya kutrain specifically. They just play friendly and keep fit. I also feel their journey will come to an end. The fact that hii game itakuwa away kulingana na vile fixture imepangika, it means Kuta Collection ndio watadecide mahali hiyo game itachezwa. Shabana fan base, and after all, Shabana knows this is the only opportunity they can get themselves into CAF competition, and they believe they can pass that route. So for me, it will be the end for Kuta Collection. Shabana will proceed. Then Tusker versus Kariobangi Sharks. These two teams met in the league. The funny thing, zilipatana kwa ligi na Tusker won 2-1. Dakika za mwisho makosa ya goalkeeper. So this will be a very exciting fixture when these two teams meets on the cup. But I feel like Kariobangi Sharks hawajakuwa na time poa sana kwa ligi. They've been not getting the right results. And under Julian Met, who is the new coach for Tusker, there is something he has brought, and he clearly understands that he might not chase the league, but he has a chance for the FKF Cup. So I'll give Tusker a chance to proceed. Yes, thank you.
Naam, Dan, pia nataka ugusie mechi ambayo kidogo pia ni mechi ngumu kimakaratasi, Ulinzi Stars dhidi ya Kakamega Homeboyz, lakini pia KCB na Chebisaas Lions, alafu Mfalme dhidi ya Murang'a Seal. Lakini mechi kubwa hapa ni kati ya Ulinzi Stars na Kakamega Homeboyz.
Hii hata sitaongea mengi. Homeboyz wanashinda hii game kwa sababu najua form ambayo Ulinzi wako and they are going through a very tough period kwa season yao, na pia tukiangalia hiyo KCB pia watawin against Bahia thanks to experience na talent level ambayo iko kwa ranks zao, na pia Murang'a Seal watawin sababu tukika, okay, my observations ziko based on the fact that pale tumefika sasa hivi, the fact that mtu amefika round of 16 inamaanisha kwamba that team is very strong. So kama uko unacheza top flight unaenda kuface against a team like this yenye toka lower divisions, uko very cautious, kwa sababu ukiangalia BB Bread ametoa timu kubwa ambazo actually the biggest giants in Kenyan football, FC Leopards and Gor Mahia. So Polisi wakienda pale watakuwa ni business, business, business. Hakuna pale unaweka eti squad B, kwa sababu ukiangalia hata last where Gor tolewa most of the field is squad B plus. So hapa Polisi watakuja tu biashara and the rest of the teams ambazo ziko Kenya Premier watakuja tu biashara, kwa sababu kila mtu atakuwa analenga hii njia ya kupita kwenda kucheza kombe la mashirikisho.
Na bila shaka. Now, aside from the FKF Cup, the Kenyan Premier League match week 25, now we switch gears to international matters and our national team, of course, wameshatua huko jijini Kigali nchini Rwanda tayari kwa minajili ya kushiriki mechi za kirafiki katika ule msururu wa FIFA unaitwa FIFA Series ambao unaanza kesho mjini Kigali nchini Rwanda. Timu 50 kutoka mabara yote 10, timu 50 kutokea mataifa 13 yanashiriki makala haya ya FIFA Series kwa upande wa kike, lakini upande wa wanaume kuanzia bara Afrika hadi kule Ulaya. Kwa hiyo ni kana kwamba tunakwenda kuangalia bila shaka michuano mikubwa inayounganisha timu tofauti kutoka mabara mengine katika harakati za kuweza kukuza mchezo wa soka hapa barani Afrika. Na kikubwa ni kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa Kenya Benni McCarthy amekumbwa na purukushani mitandaoni mwa mashabiki na kwamba wanamzomea maana kwamba aliamua kumweka nje ama kuacha nje vijana ambao wana uwezo kuliko wale ambao aliochagua. Lakini kile kikosi ambacho alikitoa bila shaka hapo awali kocha mkuu Benni McCarthy ni kwamba striker Michael Ogada Olunga alikuwa ametajwa awali, lakini kwa sasa hivi hayupo na kwamba alipata jeraha, kwa hivyo nafasi yake inachukuliwa na Ben Stanley Omondi katika timu ya taifa Kenya Harambee Stars. Lakini wengi wanasema kwamba, wengi wanahoji kwamba ni kwa nini Ben Stanley ambaye huwa mara mingi haanzi katika kikosi cha Gor Mahia akiwa kwenye mkopo kutokea Migori Youth. Why is Ben Stanley earning a call up yet he doesn't even get first starting minutes at Gor Mahia when the league's top scorer like Joe Waithira has been left out? How do you answer such a critic?
Oh, hi. Yes, I think that is a very valid and fair question. Yes, it's losing Olunga is always a blow. I think first of all, ningetaka niseme hivyo because as you saw against Senegal and against Equatorial Guinea, kuna kuanga na levels at the international stage where hawezi peleka wachezaji wako inexperienced at international level and then we expect that you will produce results, especially when Benni McCarthy is still trying to work out a formula that will work for it at AFCON 2027, which might also be his last tournament in charge of the national team before he possibly moves on, because I expect that to happen. Sorry for that. I think kuita Ben Stanley, yes, on paper inakaa a strange move considering huwa haanzi Gor Mahia. Even when Austin alitoka Gor, normally someone would have expected ati Ben Stanley ata step up to task. But Gor Mahia wakaamua wanunue Jackson Dwang to fill that number 10 void, and Dwang is doing just as a capable job and is in high contention for MVP, in my opinion. But with Ben Stanley, first of all, ningetaka kusema I may not necessarily agree with the decision, but I can understand why he did it, because nilikuwa kwa press conference jana, open day jana, na McCarthy alikuwa anasema sometimes you need those kind of versatile players. Ben Stanley ukimwambia acheze number 9, I think he can do a job there. Tulimuona akicheza left wing sana sana time ya CHAN for Harambee Stars. He can play in the number 10 position. Pale hata akiwa pale Ulinzi na akiwa pale Sofapaka, we saw him occasionally play from deep positions. This is a player who has been playing at a decent level, and I mean from NSL, Kutoka akuwe 16 years old akiwa high schooler, akiwa Migori Youth. For some reason, yes, yeye huishi kwenda kwa mkopo, but I can understand why he got called up. But like Momanyi will probably say, because Momanyi najua kona issue na the call up, I think the other players that would have been deserving of that chance. But then again, I think Ryan Ogam has already proven he's capable of holding up the fort on his own up front. So I don't think people wata complain sana absence ya Olunga. So I expect Ben Stanley atumie hii nafasi kustake claim yake, especially in those kind of positions behind the striker, juu atakuwa in contention for starts alongside Zeko Obiero ambaye ameweza kuitwa for the first time in over a year, because last year alikuwa na ameitwa under 20, although hakuenda Egypt, and a few other players as well. So that is my opinion on Stanley. Stanley ataleta versatility na anaweza kupe options where you can change in between games depending on game state. Ni kama tu Mason Mount akiwa Chelsea, for those who can remember how Mason Mount used to be used. So I think that's why ameitwa.
Okay, great. Momanyi, I can see you are laughing hapo chini, back left. What is wrong? What is wrong with the national team head coach Benni McCarthy for making a call up, a late call up for Stanley Omondi, as fans are claiming that it is wrong? What is wrong with this call up?
Let me start by saying there is a time I was a very young boy, but I came from a very poor family, so I couldn't be able to follow football. I used to love football, but I could not. That time I'm talking about Renard Fabisch, who came to Kenya and really changed Kenyan football. Benni McCarthy is trying to tell us that, guys, I cannot just call anyone because you saw we went and we conceded 8, as if the only local players who played that time, they're the one who conceded those 8 goals. Second thing, Benni is trying to make us understand and believe in him that he only believes in players who plays international football and probably those he has seen. You can never convince me that as long as you knew Momanyi always does the right thing, then automatically Momanyi will be doing the right thing the whole year. How do you discover different talents? Look at young talents like Lamine Yamal. How old is Yamal? But can appear on the national team. What does it take for you to play for your national team if you can do everything, merit on the pitch, do what it requires you to do? If you are a striker, you are scoring goals. I'm talking about Moses Shummah, who's doing so well in Zambian league. What else should Shummah do to be called in the national team? Second thing, someone like Joy Irungu Waithera, why don't you call? Why don't you call him? I know I am not about, we can't call everyone, but again, someone, what does it take for someone to be in the national team? Probably one will tell me you need to work hard, you need to showcase your talent. If you're a striker, you need to score goals. Someone like Humphrey Aroko, this we are just going for friendlies. If you cannot believe in those players in such friendlies, when do you think Kenyan, our national team will see new face? Leonard Fabisch believed in Dennis Oliech while he was as young as 17. And he gave him a chance to the national team. After giving him a chance to the national team, we all know what Dennis Oliech did. But if you can tell, you come and lecture us, I can't take any player. These are the players that I came and I've seen them. Both, even if we go to Europe, people work with that. You can't tell us that you are taking Ben Stanley just because you came here. I came and I've really worked with Ben Stanley, and I believe he can 27 minutes on the league. Then you tell me somebody like Aroko who have been scoring consistently, constantly. I mean, hata kizungu inataka kunitoroka, cannot even get a chance on a friendly match. Friendly. Friendly.
Okay. All right. All right. Let me hear from Dan. Dan, if you hear Momanyi's sentiments, he's questioning a lot of stuff and factors. But I'll pose a question to you in regards to what Momanyi just complained about. I mean, the coach said he's building a team ahead of the AFCON next year, which will be hosting with Uganda and Tanzania. I believe there will come so many other international fixtures that all these players, the likes of Aroko, the likes of Waithera, the likes of Shummah, might earn a call-up. Why do you think the coach preferred Stanley over these other guys that the fans are complaining about that they deserve to be called up ahead of Ben Stanley Omondi?
I forgot even to say Tyson. Talk about Tyson, Mr. Dan.
Sawa. So he is a very interesting pickup kwa McCarthy, sababu ukiangalia aliitwa mwisho kabisa. Na okay, on footballing terms na form, sidhani kama ina make sense, but maybe mi niliongea, kuna mtu niliongea anafanya kazi hapo kwa wachezaji, akaniambia he don't understand why Stanley was called up because hajakuwa akicheza na Gor Mahia. Wanasema okay, kuna kumbuka kama ile time ya Kimwendo ulikuwa unasikia mtu ameitwa hata hujui ametoka wapi, anaingia tu for national team. Maybe kama McCarthy, unajua kuna ile unaweza chukua player under your wings, unamdevelop, unampatia opportunities. I think that's the only explanation that makes sense, because kama ata build team, for sure you don't build a team with someone who's not playing at club level, mwenye anastop minutes. Why ni kuna players ambao wanacheza in his position na wana excel. So ukijaribu kuelezea watu hapo utakuwa na shida sana kujustify as to why umemchagua. Na mimi for the longest time nimefeel kwamba okay, McCarthy tumemjua tangu achukue Harambee Stars, tena alitupatia experience nzuri, but ikuja kwa national team Harambee Stars, I think amekuwa akipata wrong most of the time, na anapata wrong most of the time because he does not believe in local players. And I feel kwamba the fact that the moment mtu ushaenda kucheza Europe, whether you are playing or not, then you deserve to start ahead of other players wenye wanacheza kwa local leagues ambao sometimes they could be better. Okay, huwezi sema overall judgment kwamba watu wanacheza kwenye Premier League ukiweka kwa national team hawatashine, kwa sababu ukiangalia countries kama Uganda, most of the players wanacheza Uganda, na ukiangalia wakifika AFCON wana perform. South Africa, 99% of their squad inacheza local football, na ukifika hizo international tournament they still show up. So it's about believing in the players and giving them an opportunity ya perform at the highest level. Sababu ukiangalia the challenge sasa ambayo ni kwamba talent gap ambayo iko between Kenya and the other countries ambazo zinakucheza AFCON iko very wide, na the only way unaweza survive through your experience ni kukuwa na a very formidable squad ambayo umedrill philosophy yako into them na wana believe in what you're telling them. But sahii hiyo hii inaitwa hii kutoelewana. Unakumbuka ile game ya Gambia ambayo aliweka international players first half akaonyesha miujiza, wakati Alpha waliingia second half akastabilize game, Harambee Stars kufungwa second half. So that should tell you something like we cannot condemn them using a blanket nini statement kwamba local players they are not in terms of quality, but ukikuja kwa international players kama Odada hiyo time hakuwa na klabu. Kuna players wengine hapo kama Lenkupae sasa hana klabu bado anaitwa kwa Harambee Stars, so it is inakaa very difficult kumtetea unless kama explanation yenye Maka alisema like ni player ako versatile, but hiyo versatility yako bado haijakusaidia kuanza Gor Mahia. Unajua, you can always find a solution, an answer to that such kind of a question. So ni ngumu sana mi ukiniuliza mi ni ngumu ku justify why nani Ben Stanley ameitwa.
Yeah, Mark, as you respond to what the two have said, I want to also pose you a question because Dan has just mentioned something about local players, about the coach believing in international playing or foreign-based players and maybe sidelining local players. For a matter of fact, for information, in the FIFA series squad that McCarthy picked, a KPL club representation stands at 7 players. 4 are from Gor Mahia, 2 from Kenya Police, 1 from Tusker, and AFC Leopards, and the rest of the clubs have 0 number of players in the Kenyan squad for the FIFA series upcoming, starting tomorrow in Kigali, Rwanda. So you can see 7 players out of possible 25 are local-based players. Is this something that you can ride on and say, at least he's balancing the books?
Haya, first of all, in response to Momanyi, ningetaka niseme kitu moja, eh? Unajua, yes, I understand sometimes there is this clamor to bring in players that are doing well locally, and that is completely justifiable, especially for a friendly. And I think you make a valid point in the sense that McCarthy needs to have a look at more players, ndo by the time more competitive fixtures inakuja, akuwe na an idea of what everyone can give them at certain moments. But you also have to remember that as much as he's here to try and give players a chance, lazima make sure that ama players wana gel bado, which is something international coaches hawananga hiyo luxury. So naturally ndio maana unapatanga they go for the tried and tested. That's why unapatanga hata time Giroud before when he was at Chelsea na Arsenal, jamaa anakaa bench hata hachezi completely, na anaacha Karim Benzema, Didier Deschamps anaacha Karim Benzema who's banging goals for fun pale Real Madrid, but anachukua Olivier Giroud. Na in the end Olivier Giroud, hata kama he wasn't the brightest light in the room, bado Alikuwa na find a way to get the best out of Mbappe na Griezmann, na in the end France did very well for themselves. Unaget? So sometimes kuna hiyo element ya maybe this player can give me this and that at this moment. Maybe another future coach will come in aseme Ben Stanley hatoshi mboga. You know, it depends na how coaches view the game. Now there is no right or wrong way to play the game. That being said, to answer now your question, history, local representation of players, you have to remember that hata kina Ryan Ogam ndo waenda kwenda majuu, na pia huyu Bajaber, who right now is struggling for playing time at Simba because he's had a lot of fitness problems. You have to remember these players were local based players when McCarthy came in. Unaget?
Yeah.
McCarthy came in, they were local based players. Then they shine and then they get the opportunity to go abroad. Same thing with Fabisch, vile ulikuwa unasema alipe Oliech chance na Oliech akaenda majuu. Ulikuwa unataka Oliech abaki local league forever? You get? This is what hata huyu Frank Odhiambo mwenye for some reason he didn't make the cut in Sweden.
No way.
Unaona ametoka amerudi Gor Mahia. Mike Kibwage was struggling to even get game time. Hata Kibwage ameitwa saa hizi because Sylvester is injured. Unaget? So you can't really say that ati McCarthy exclusively doesn't want to use local based players. If you are good enough, uko sawa, because our best keeper, in my opinion, despite the fact that Ian Otieno na nini na Brian Bwire wanacheza South Africa, I still believe, in my opinion, our best goalkeeper in the land is a local based player. That is Bano Mondi, who couldn't make the cut because in this case alikuwa ako na injury, so ange make, but on his day is the best goalkeeper on the planet. So in Kenya, sorry, not on the planet. So that is to answer your question. I think kwangu, I think coach anaangalia who has worked under me, who do I trust? Because right now, 1 year from now inakaa a long time, because AFCON inafaa ianze in a year. At the same time, it's a very short time in international football where coaches only manage 7 or 8 games a year. See, hawawork na wao at club level daily. The last time he was with them was in November. November is already 5 months ago. Na already ashawapata tena. So ni heri uende ma players wenye ushatumia because hawata take time kushika chenye unaelewa. That's probably why Stanley was called up, and I completely agree. Maybe he may not be the best pick at this moment in time. Maybe he's not getting the game time he wants, but he already understands McCarthy's methods, and McCarthy is under pressure to deliver results for Kenya, or else mtakuwa mnasema aende kama Firat vile mlikuwa mnasema, God rest his soul. Mlikuwa mnasema ni beshte yangu, but God rest his soul, but mtakuwa mna demand atoke vile mlisema atoke. So that is to answer your question.
Exactly. There's one thing I agree. There's one thing I agree with Mark in terms of the coach could be under pressure to deliver results. That's why he chose to go with players that he is familiar with in terms of Ben Stanley Omondi and others like Chris Erambo. Because of why? The coach said, we have to get back and bounce back. Remember the last game that Kenya played, we lost 8-0 to Senegal. So we have to bounce back from that. The fans have not forgotten that we lost 8 goals to nil. So this coming games is very, very cautious so that he avoids such a scoreline and tries to bounce back and show people like, hey, that was not Kenya. These are our new Kenya. Momanyi, a few seconds before you respond to that, I want us now to divert into the Harambee Stars squad and just share your opinion on how the team will perform in the FIFA series that is starting tomorrow. Of course, Tanzania are opening their game. They are opening their fixture, but then Kenya Harambee Stars is playing on Friday at 7 p.m. Kenyan time, 6 p.m. Rwandan time, but 7 p.m. Kenyan time against Estonia at the Amahoro Stadium. So if you look at that squad, let's do away with who is in, who is not in. Let's now work with who are available in that squad for McCarthy. If you look at that squad, how much do you think Kenya Harambee Stars will perform?
Hawa wanachezea kichapo bro, hapo tusidanganyane. And if at all, one venye Kinyanjui amesema, kama ni ukweli ana believe na philosophy wenye alifika kutrain juu hata venye ameongelesha wanahabari amewaambia yeye ana work na watu wenye yeye anaona wenye alipatana nao na ameanzana na wao, it is okay, but akuje na result. Bila kuja na result ni ngumu. Na vile mimi ninaona wanachezea kichapo bro, hapo nao sikudanganyi, wanachezea kichapo, na wakichezea kichapo the pressure will pile. Ndio sasa tutake kujua, maybe sometimes they say coach huwa anaona sana. I love when I meet a coach Coming from the airport having lost, even after telling us all the stories and things didn't work. However, being a Kenyan, I'm not wishing them bad. Let them perform well. Each and every player who has been given an opportunity to represent the badge, to represent the country, do it with passion. But we will be there to question. Wacha wapigwe warudi hapa airport. Sisi zinaisha 3 days. McCarthy will answer us.
Yeah. All right, great. Dan, Kenya Harambee Stars will be facing Estonia, Grenada, and Rwanda, I presume, in our group. How much performance can this squad give the Kenyan fans?
Hii kikosi, okay, ukiangalia Estonia in terms of FIFA rankings, I think I'm not sure how we fare against Tanzania, but ukiangalia these other teams, I think tuko mbele yao. So sidhani kwamba anything apart from winning hii tournament ita justify mbona tumeenda kucheza pale. Hatuwezi enda tucheze matope against Estonia, mtu wangu. Ingekuwa kama ni Senegal, at least unasema Senegal ni AFCON champions, but these actually hizi tournaments, venye Mark alisema, point ni kugel team na kuhakikisha kwamba players wana gain confidence to try to establish a playing pattern na vitu kama hizo. So kama players wenye ambao kocha amewachukua pale, kama they not able to beat hizi teams ambazo ziko chini of FIFA rankings, I think there is a lot of problems within our team, in our national team. So I think maybe realistic targets, I think kama hawatakuwa namba 2 wako tu namba 1, na sidhani kwamba, unajua shida, the biggest problem ever as a country ni kubelieve kwamba we can do it. Nakumbuka there was a time kina Ogechi wakiwa na kina Mariga kucheza na kina Jamal wakicheza na Stars, ulikuwa unapiga kina Togo, unapiga kina hizo Burkina Faso to beat these teams, kwa sababu those players at that time walikuwa the best in the land and tulikuwa na believe kwamba na pia walikuwa wanajiamini, but the current crop sio kama wanajiamini zaidi. Maybe philosophically ama tactically vitu zimechange. Sasa hii watu wanapenda kucheza ball ya kurelease kama chama mnacheza na natural abilities za players, but I believe if we want to perform well kwenda AFCON ya next year, I think this is the time, the only when we should start stepping our authority kwa kucheza against these teams. Kama Rwanda, they are way below us in terms of rankings. Estonia, I don't think they are any better than us. Tanzania, I'm not very sure, but I think hapa we should be going for the top nini, for the top nini, top position kama we're serious about building a strong squad kuelekea next year.
Bila shaka Mark, kwa upande wako ukiangalia kikosi cha Kenya kilivyoteuliwa, lakini pia fixtures za Kenya, tunaanza bila shaka na Estonia kabla ya kupambana timu zingine katika kundi letu, kundi A. Wewe unafikiri kwamba Kenya inaweza katoa matokeo aina gani katika haya mashindano ya FIFA Series?
Again, ultimately hizi ni friendly fixtures, so the idea is to gel the team na team ikuwe strong enough. It shouldn't be about looking at the results with friendlies and like competitive fixtures. But I believe hii Estonia sijaona kama ndo the strongest as yet, because nimenotice hawakuita Carl Jacob Hein, their fastest goalkeeper ambaye ako Werder Bremen kwa mkopo kutoka Arsenal, na I think amekuwa key figure for them. Estonia are not exactly the best in the UEFA Confederation. So I think this should be a fixture ambayo Harambee Stars pia, as much as they are building a unit, inafaa wajaribu wapate results ili wapate nafasi ya kuweza kucheza against one of Grenada ama Rwanda. But regardless, I think this will be a good opportunity for especially ama players wenye wameingia into the fold, kina Frank Odhiambo, washow what they can do before June, because I believe June will be the first series of FIFA series fixtures. And then sasa ndo sasa at the start of September and October sasa ndo competitive fixtures zianze tena, because I believe as much as yes tuna host AFCON 2027, we still have to participate in qualifiers. So I think that will be a good opportunity for McCarthy, pretty much has a year to build a team that will be unbeatable pale Talanta Sports City. So yeah.
Bila shaka asante sana kwa uchambuzi wako huo. Umetaja kitu kizuri sana kuhusiana basi na timu ya Estonia, basi kwa nikifahamu lakini nimekifahamu kwa leo. Lakini mtazamaji, tunapomalizia kipindi cha leo, basi nikufahamishe kwamba tunafika kikomo cha mashindano ama kipindi cha leo. Bila shaka Harambee Stars wanaanza kampeni yao ya FIFA Series Ijumaa dhidi ya Estonia saa 1 usiku saa za hapa nchini Kenya. Itakuwa ni saa 12 za jioni saa za nchini Rwanda, kabla ya Kenya kucheza mechi yake ya pili weekend hiyo hiyo. Lakini pia ni kwamba tunakwenda katika weekend 26 Ya Ligi Kuu Taifa Soka Kenya wikendi hii. Tunaendelea katika wikendi ya 26 ya Ligi Kuu Soka Kenya, Bandari dhidi ya Bidco huko Kwale, lakini APS Bomet dhidi ya Nairobi United katika uwanja wa Gusii saa 8 mchana. KCB wana Benki dhidi ya Wanasukari wa Mara kuanzia saa 9 ugani Nyayo Nairobi, lakini pale Kasarani Annex itakuwa ni mechi kati ya Kakamega Homeboyz wakialikwa na Posta Rangers. Jumapili Shabana wako nyumbani baada ya kufungwa na Gor Mahia wikendi jana, wako nyumbani kutoka Nairobi huko Gusii dhidi ya Murang'a Seal. Sofapaka dhidi ya Ulinzi Stars katika uwanja wa nyumbani Ulinzi Complex hapa Nairobi, kabla ya AFC Leopards kuchuana na Kariobangi Sharks majira ya saa 10:15 katika uwanja wa Nyayo. Hayo ni ya wikendi 26 tutakayozungumzia siku ya Jumanne wiki ijayo. Kufikia hapo niseme asante kujiunga nasi kutoka mwanzo hadi mwisho. I personally, I think FIFA Series ni mashindano ambayo kidogo hayafai hata kidogo kuwapa pressure yote ama kuwapa changamoto kubwa Harambee Stars ya Kenya katika kunyakua taji hilo, maana kwamba nikiangalia Estonia, mara Grenada, mara sijui Macau, sijui Aruba, vitimu gani hivi? Tumezoea Senegal, tumezoea Morocco, Arua, sijui nini, inafaa tuvipige. Mimi naangalia kwamba ni mechi, ni michuano ambayo naangalia Dan, I expect Harambee Stars to go for a scoreline, not just a win, a convincing scoreline, a 5-0, a 4-1. That's what I'm expecting for Harambee Stars in this FIFA Series. Up to that point, I say thank you so much, guys, for tuning in. Also, thank you for my panelists, Elijah Momanyi, Dan Ogega, and Mark Kinyanjui. Thanks so much for being on the show and on the panel today. I wish you a good night, and I wish to see you again next Tuesday, same place, same time, talking matters football. And of course, thank you for our viewer for watching since 9:10 up until now, 10:17 East African time. Thanks so much, guys, for watching. I wish you a blessed night. Nawatakieni usiku mwema. Kama kawaida, michezo ni yetu na spoti ni sisi. Mimi naitwa Jason Sagini, askofu mkuu wa michezo ulimwenguni. This has been The Final Whistle 100% KE. Bye bye.